Ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Awali ya yote namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea hivi vishikwambi vyenye lengo la kuboresha ufanisi. Hivi vishikwambi tumepewa kwa ajili ya zoezi maalum ambalo linaendelea sasa hizi, ambalo limeanza mwezi huu Septemba, ambalo litafanyika kwa 14. Vishikwambi hivi vitatumika katika kurekodi au kutunza kumbukumbu za idadi ya ng'ombe waliochanjwa sambamba na kuvishwa heleni. Lakini Mheshimiwa Rais ametoa vishikwambi hivi kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Vishikwambi ambavyo tumepokea vishikwambi 37, ambavyo vishikwambi hivi 37 vinatosheleza watumishi wote ambao wapo kwenye sekta ya mifugo pamoja na mkuu wa idara wa ambaye yupo kwenye sekta mbili, sekta tatu, kwa maana mifugo, uvuvi na kilimo. Lakini kwenye 37 pia watu wa uvuvi pia wamepewa, kwa maana ile ni sekta ambayo ni moja. Kwa hiyo naomba nitoe rai kwa watumishi, maafisa ugani upande wa mifugo na uvuvi kwamba hivi vishikwambi viende vikafanye kazi ambayo Mheshimiwa Rais ameilenga. Visitumike kwenye shughuli binafsi, bali tukazingatie maelekezo kwamba tunatakiwa tutumie vishikwambi hivi kutunza takwimu zote, nyaraka zote, rekodi zote, taarifa zote zinazohusiana na mifugo na uvuvi. Kwa baada ya kusema hayo, naomba nimkabidhi mmoja kwa niaba ya wenzake. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naitwa Ivan Livingstone, ni afisa mifugo kata ya Makiwaru. Kwa kifupi, nimepokea kishikwambi hichi kama kifaa kitendea kazi kwa furaha, kwa sababu tulikuwa tunateseka, tunatakiwa tujaze taarifa kila wiki, lakini unakuta vitendea kazi hatuna. Kwa hiyo mimi binafsi naishukuru serikali kwa sababu tumeona inatujali, tumeona na sisi ni sehemu ya serikali na tutafanya kazi kwa bidii kubwa sana. Imekuwa kitendea kazi cha muhimu na naamini majukumu mengi yataenda kwa wakati. Naahidi kufanya kazi kwa bidii ili kuleta tija katika wizara yetu na kuleta tija katika taifa.
Kwa majina naitwa Jennifer Limo, ni afisa mifugo kata ya Orumelili. Kwa kweli nimefurahi. Kuna taarifa za wiki, za kila wiki tunatuma taarifa za kila mwezi. Kwa hiyo kitakuwa ni kifaa ambacho kitanirahisishia kazi.